Bana, haya ni mazito kwelikweli, na hii ni moja kati ya siri ambazo zimetunzwa sana kwa muda mrefu kabisa, na leo hii imefichuka na hakuna mtu ambaye ameamini kirahisi na kusema kama ni kweli basi Zuchu ana moyo wa pekee sana, kwa sababu amevumilia vitu vingi sana. Na mbaya zaidi, jambo hili ambalo Diamond Platnumz alimfanyia Zuchu kiukweli kabisa ni ngumu kusameheka. Unajua Zuchu na Diamond Platnumz walianza mahusiano kuanzia 2020 na walikuwa karibu kabisa, na sisi wa Tanzania tukaamini kabisa kwamba sasa hivi ni kama Diamond Platnumz amebadilika na amekuwa na tabia njema, ndio maana hatujasikia mwanamke yoyote ambaye ametoka na Diamond Platnumz kwa siri na vitu kama hivyo. Hivyo tukaanza kumpongeza sana Zuchu na vitu kama hivyo. Kumbe Zuchu bwana anashuhudia vitu vingi sana. Zuchu anasikia vitu vingi, lakini pia anaona vitu vingi sana kuhusiana na Diamond Platnumz, lakini ndio hivyo, amempenda, atafanyaje sasa? Na this time kwa Zuchu kuondoka itakuwa ni ngumu tayari, kwa sababu ameshajiwekea kwamba Diamond Platnumz na yeye huwa wanagombana na baadaye wanapatana na mambo yanaendelea vizuri kabisa. Yaani jambo ambalo anahitaji Zuchu ni status tu ile kwamba anatoka na Diamond Platnumz, lakini hadi sasa hivi inasemekana kwamba Diamond anamuumiza sana Zuchu, na hili jambo lipo hivi. Kuna hii hapa video ambayo inasemekana kwamba ilirekodiwa siku za nyuma kidogo, na hii hapa video ukitazama vizuri hapa, msanii Diamond Platnumz amekaa juu, lakini kwa chini hapa utamwona Karen ambaye alikuwa ni mpenzi na mtu wa karibu kabisa wa Jux, na utaona msanii Diamond Platnumz namna ambavyo alikuwa anampapasa kichwani Karen kwa mahaba kabisa, na hili ni jambo ambalo ndilo ambalo lilisababisha Jux pamoja na Karen waachane. Unajua Jux na Karen ilikuwa ni moja kati ya kapo ambazo zinakubalika sana na kila Mtanzania alikuwa anapenda sana ile kapo, na huyu dada ni mrembo kweli kweli, ni mrembo wa sura lakini pia ni mrembo wa shepu na vitu kama hivyo. Kumbe huyu dada inasemekana kwamba alicheat na Diamond Platnumz, na mbaya zaidi msanii Diamond Platnumz alikuwa tayari ana urafiki wa karibu sana Jux. Of course, kuanzia mwaka jana mwishoni Diamond Platnumz na Jux walikuwa ni marafiki sana, kila sehemu ambayo Jux anaenda na msanii Diamond Platnumz ataenda na vitu kama hivyo. Lakini kumbe Diamond Platnumz alikuwa anakula mzigo, alikuwa anakula nyama ya Jux. Hilo ni jambo ambalo kila mmoja ameshangazwa nalo na anasema kweli Diamond Platnumz sio mtu mzuri wa kuweka karibu mpenzi wako naye. Hilo ni jambo ambalo kila mmoja anasihi sana kwa marafiki wote wa msanii Diamond Platnumz, itabidi waweze kuwa makini sana, kwa sababu huyu ni simba kwelikweli, na simba moja kati ya kazi zake kubwa kabisa ni kula nyama. Na hapa ni wazi kabisa ukitazama hii hapa picha, na of course kuna video fulani ambayo inasambaa sana Instagram, utaona namna ambavyo Diamond Platnumz alikuwa anapapasa kichwa cha mpenzi wa Jux. Sasa imagine kwamba mpenzi wako anapapaswa hivyo na msanii kama Diamond Platnumz. Hiyo ni wazi kabisa kwamba kuna kitu ambacho kilitokea, na of course mimi na imani kabisa kwamba Jux alishakaa chini na akamaliza na aliongea vizuri kabisa na msanii Diamond Platnumz, ndio maana sasa hivi bado wanawasiliana vizuri tu. Lakini kwa upande wa Jux na mpenzi wake, hiyo ndio sababu kubwa kabisa ambayo ilipelekea waweze kuachana, kwa sababu Jux hakuweza kuendelea kabisa na mtu ambaye pengine aliweza kumshoboa Diamond Platnumz kwa sababu ya ustaa wake na vitu kama hivyo. Hapo ndipo ambapo Jux hakuweza kabisa kuendelea na huyu mrembo. Bana, andika komenti yako hapo chini, lakini mawazo yetu sisi wa Tanzania ni kwa Zuchu kwamba Zuchu anawezaje kuhandle stress na issue kama hizi mbalimbali ambazo msanii Diamond Platnumz anazifanya. Bana, tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema.